Niwapongeze kwa maandalizi ambayo mmefanyiwa na mmepokea. Kama walivyosema wengine, matokeo tunayoyapata kila mnapocheza yanatupa moyo. Lakini wanasema usimsifu au usijisifu wewe unayekimbia, kwamba una mbio nyingi, msifu na anayekufukuza, kwa sababu kama asingekupa changamoto usingekimbia. Kwa hiyo ni wasifu na mnaocheza nao ambao wanakupeni changamoto ili walimu wenu wakufundisheni vizuri zaidi. Kwa hiyo hongereni sana walimu. Lakini niwapongeze vijana na niwapongeze sana walimu na bila shaka Coach Paulson kwa nidhamu na uchezaji watoto hawa walio nao. Nilipoomba Serengeti Boys wanakuja, nilijua nitakuta watu, huyu nywele zinamkia huku, huyu mwingine imetiwa rangi, huyu mwingine. Lakini nimekuta vijana watanashati, wanadhifu, wako safi, hawana michoro mwilini. Na hii ndiyo Tanzania tunayoijua. Hawa ndio wachezaji wa Kitanzania. Nawaomba sana watoto wangu, na hawa kama sio wajukuu, kama ni watoto sijui wa last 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 huko, lakini nadhani ni wajukuu. Kwa naomba sana wajukuu zangu, msifuate yale mnayoyaona kwenye TV. Mchezaji mzuri sio lazima awe na nywele za ajabu, sio lazima ajichore. Vivyo hivyo mwimbaji mzuri. Mimi huwa navutiwa sana nikiona waimbaji yuko kawaida anaimba vizuri kuliko mwenye mambo ya ajabu ajabu, hata kama anaimba vizuri. Kwa naomba sana muendelee na hii mila au utamaduni mliojiwekea au mliowekewa na walimu wenu. Naomba sana muendelee hivi. Niwapongeze kwa matokeo ambayo mmekuwa mnatuletea. Jana nilisikia matokeo mazuri sana, lakini kwa mimi yalinipa hofu kidogo, kwa sababu kilichotokea jana ni miujiza, miracle. Within 10 minutes mmerudisha 2 goals. It's not easy. Na si rahisi. Kawaida miracles huwa hazina formula. Kwa naomba sana msicheze kwa miracles. Chezeni ndani ya dakika 90. Kilichotokea jana, tukiwaambia mlitumia formula gani, imerudi vipi, hamwezi kunieleza. Ni uwezo wa Mungu kutaka muwe hivi. Sasa naomba sana msicheze hivi. Chezeni ndani ya dakika 90. Hakikisheni 90 minutes zimekwisha, mna ushindi wenu mkononi. Ikitokea miracle za aina ile zitokee tu, lakini msiseme kwamba watachoka tutawafunga wakati huo. Ingekuwa Wagana jana hawakufanya upuuzi wa kujiangusha angusha, mkapata zile dakika za marudio, tungekuwa tumekatwa, tumekwisha. Lakini upuuzi wao wa kujiangusha angusha ndio ulikupeni faida dakika 10 za marejeo na mkaweza kuzitumia vizuri. Hongereni sana, lakini si mchezo mzuri. Tumewaita leo kuwaaga, mnaondoka kesho. Leo, najua jana kwamba mlishakabidhiwa bendera ya Tanzania. Kwa hiyo langu mimi hapa leo ni kuwatakia safari njema, ni kuwatakia kila la heri mnapokwenda, ni kuwatakia ushindi kule mnapokwenda. Lakini nataka niwakumbushe kwamba hamuendi kushiriki, mnakwenda kushindana. Tumeambiwa hapa kwamba zinatakiwa timu 4 ziingie katika 4 bora ziweze kwenda kucheza huko mbele. Hilo sina shaka, najua Tanzania 4 bora tunaingia. Hilo sina shaka, lakini tunaingiaje? Tunaingia ya kwanza, ya pili, ya tatu na Tanzania. Kama sio wa kwanza basi mwe wa pili. Lakini tusiingie na Tanzania. Mmesema kwamba mtakwenda kucheza vizuri, mkirudi hapa niwaite tena. Lakini mmesikia ahadi ambayo waziri wa michezo Zanzibar amewaekeni.
Anasema mkirudi na kombe ni kwenye beach Zanzibar. Sasa mimi yangu sitaki kusema, nitafanya ninaloweza kusapoti hiyo ya waziri wa Zanzibar, lakini karamu kama hii itafanyika Zanzibar pale makao ya Tunguu kwa makamu wa rais kama hivi. Mengine tutaangalia mtakavyocheza ndivyo mtakavyoweza kuwazawadia. Wanasema mcheza kwao ufanyaje? Nyinyi hamchezi kwenu, lakini mnacheza kwa ajili ya kwenu. Kwa mkichezea kwenu vizuri, zawadi zenu zipo. Jengine niongee kidogo kwa viongozi. Unajua ushindi wa timu inategemea na viongozi, mnawabebaje watoto, mnawapa huduma gani, mnawasemeshaje? Unajua pamoja na kwamba watoto lakini wanataka kubebwa kama marafiki pia, kwamba kama wanapokosea basi waelekezwe, lakini kirafiki. Wanapozidi utukutu chapa, kwa sababu wanasema huruma hailei nani, hailei mwana. Na pengine wamefika hapo walipofika kwa sababu mmewatunza hivyo vizuri. Lakini niseme kwamba mpaka hapa tulipofika, ili hawa waweze kufanya vizuri, wanahitaji matunzo mema, wanahitaji hamasa, wanahitaji upendo, wenyewe wanahitaji mshikamano, kupendana wao kwa wao, kupendwa na walimu wao na viongozi wao. Hivyo ndivyo wanaweza waende wakafanye vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa viongozi ni waombe, tunawakabidhi hii timu, mnakwenda nayo nje ya nchi kwa muda mrefu huo, hatutegemei tusikie hili na lile limetokea kwa vijana wetu hawa. Tunawapa mzigo na ni matumaini yetu kwamba mzigo huu mtaufikisha salama. All in all, niseme tena karibuni. Sina maneno mengi, karibuni. Nawatakia watoto wangu safari njema.
Nihakikishe bakuli langu linaisha lote.
Msaidie
Jembe.
Wamebakia wawili tu.
Pale mpongeze nyinyi, nahakikisha bakuli langu ili naondoka hapa na bakuli limeisha.
Watalalamika, oh, wametuona sisi mheshimiwa wamemuondosha. Ngoja niwamalize.